Odi odi. Odi wenyewe.
Karibu karibu.
Ndiyo, asante bwana. Ndiyo ndiyo.
Kumbe Alfa.
Ah, mimi bwana, habari za siku.
Ase safi, karibu.
Uko poa?
Niko poa.
Ndiyo ndiyo.
Hebu ngoja nilete kakiti.
Sawa kabisa kabisa.
Unajua haya maisha ya upangaji viti ni inakuwa ni shida.
Ah, kweli bwana.
Karibu kakiti.
Asante sana. Ah, ndiyo ndiyo bwana.
Karibu. Za siku.
Ah, nzuri bwana. Tumepoteana kweli.
Ah, ni kweli.
Ni shughuli nyingi.
Nyingi, si unajua ni wakati wa kilimo.
Kweli bwana, na hizi mvua mvua nazo sema leo haikunyesha.
Ndio za kufanyia kazi.
Kweli. Sasa mwanangu, mimi nilikuwa nimekuja na shida bwana.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi na shida moja.
Sawa sawa.
Bwana, kuna mambo fulani nitaka kuyarekebisha pale home.
Ndio.
Sasa nimepungukiwa hela kiasi cha shilingi 50,000.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kuna uwezekano unisaidie hicho kiasi cha hiyo fedha ndani ya siku mbili tatu, nikimaliza mambo yangu na mizunguko yangu nikurudishia bwana hela yako, kama ambavyo watu tunasaidiana siku zote, na wewe ni jamaa yangu, rafiki yangu wa siku zote.
Sawa. Ndio. Sawa sawa. Ah, ni kweli, ni kweli.
Kwa bwana, na shida yangu ilikuwa ni hiyo ndugu yangu.
Sawa, 50,000.
Ndio ndio.
Sawa sawa.
Sawa bwana, haina noma kabisa.
Haina shida. Haya haya.
Ah, nitashukuru sana. Aisee. Shemeji kaenda wapi ndugu yangu?
Ah, kaenda kuuza nyanya, si unajua bana, wakati huu ni mgumu, lazima ufanye biashara.
Ndiyo ndiyo bwana.
Hali ngumu usipojishughulisha
Ah, mwanangu hali tete tete kweli yani.
unaweza ukaiba cha mtu.
Kweli kabisa da.
Yaani
Yaani bwana. Mambo safi kabisa.
vipi watoto wazima huko?
Ah, huko wazima tunamshukuru Mungu kabisa.
Ah. Hivi viatu vimechafuka hivi.
Haya, si unajua tena mambo ya mvua mvua haya nini?
Yaani bana. Ni kweli.
Kweli bwana. Safi sana.
Itakusaidia.
Bwana, nashukuru sana.
Sawa sawa.
Aise, Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Haina shida.
Nashukuru sana kabisa.
Sawa sawa.
Ah, aise.
Sawa.
Bwana, Mungu akubariki sana.
Haina shida.
Ah, nashukuru umenisaidia.
Haya haya. Sawa sawa. Wasalimie watoto.
Sasa bwana, sawa, mimi ngoja nikuache bwana, ili niwahi kurekebisha mambo.
Sawa sawa.
Nafikiri tutaonana, tutawasiliana.
Ah, hiyo haina shida.
Bwana, ubarikiwe sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Haya bwana, kwaheri kwaheri bwana.
Sawa sawa, haina shida.
Ubaki salama ndugu yangu.
Sawa sawa.
Ah, nashukuru sana.
Haya.
Safi kabisa.
Habari za shughuli?
Salama.
Wema.
Wema kabisa.
Naona shughuli zinaendelea.
Mdogo mdogo.
Sawa sawa. Ah, kijana. Habari za shughuli bana. Naona shughuli zinaendelea bana, mambo sio mabaya. La, safi safi, ni jambo la kumshukuru Allah. Sababu maana kuja kuangalia ametushia kanema haka kamvua. Mikoa mingi wanahangaika sana ukitafuta hili swala la mvua, lakini sasa Mungu ametujalia kwa tunamshukuru, ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapokuwa unapalilia bwana, unajitahidi kufanyaje? Unakuwa unapalisia udongo haka kammea bwana. Ili ndio taifa la kesho bwana, usikie mtu anajamba ili na maana anajamba kwa sababu ya mhindi, bila kula huwezi kupata ako kamshuzi bwana. Sasa unasikia bwana, unapopalilia ukumbuke kwamba kujazia udongo mmea, kwa sababu nasema kwamba siku ya Jumamosi tutafanya ili swala la kuwekea mbolea hapa tayari ya kupandia nishaweka, nataka tuweke ya kuuzia bwana.
Naona unafanya usafi mke wangu.
Mume wangu.
Sawa sawa. Sasa mke wangu, sasa hivi imefika muda wa kwenda kazini.
Mhm.
Maana najua wajibu wa kazi ni kuwahi mapema. Lakini nikumbuke kitu kingine. Asubuhi najua ulikuwa umeenda kibandani.
Eh.
Baada ya kwenda kibandani kule, amekuja rafiki yangu jina anaitwa Alfa. Sasa amedai kwamba alikuwa na shida, nimemkopesha 50,000. Nilikuwa na ka percent ambako nilikuwa nimekatunza pembeni. Lakini sasa baada ya kupeleza imenibidi nichukue ka 20,000 kako nimsaidie ili kusudi nitafanya akirudisha nitakurudishia.
Sasa mume wangu umechukua hiyo 20,000.
Ndio mke wangu. Sawa sawa.
Yaani unajua hiyo 20,000 nilikuwa nimekopa kwenye kikundi. Sasa sijui atawahi kurudisha au itakuwaje.
Ndio. Yeye ataleta, alivyokuja amedai kwamba kesho anarudisha.
Unamwamini mume wangu?
Yule namwamini, yaani hawezi kuleta shida.
Kweli? I see.
Yaani
Mwambie ajitahidi kwa sababu hiyo ni hela ya kikundi.
ni kweli.
Aya mume wangu, ufike salama.
Sasa mke wangu.
Aya.
Nakupenda mke wangu.
Asante mume wangu.
Sawa sawa.
Uko vizuri.
Baadaye.
Aya, Mungu akutangulie mbele ya safari.
Sawa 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 sawa.
Jitahidi usambaze hayo vizuri sawa? Kuwa makini bwana. Maana hapa panaonekana kuna safu. Jitahidi. Sawa.
Hamna shida bosi.
Ah, sawa shida. Muwe makini na kazi.
Ndio hapo ndio.
Sawa sawa. Lakini hapa haiwezi kuleta shida huku.
Hamna shida hapo bosi.
Ah.
Hamna shida yani hapo hamna shida yoyote.
Sawa sawa. Wewe mwambie asogee bana, asije akaleta shida kwenye kampuni. Oya. Kuwa makini na kazi. Hapo hapo. Mbona unazembea kazini bana? Nitakufukuza kazi. Wai. Kimbia. Dereva, mbona umepaki kigari hapa?
Kuna mtu namsubiri, nasubiria operator amalize kazi ndo baadaye tuende kule.
Hapana, na zile job card zitafika saa ngapi hapa sasa kama umepaki gari hapa? Hebu sikiza sawa. Hebu fuata matairi hapo uyalete hapa ili kusudi ile greda ifanyeje? Iwekewe tairi, maana muda ndio umeisha. Tunajali kazi kiongozi.
Haina shaka boss.
Hebu fanya kitu kimoja ukimbie sawa? Ah, ngoja niendelee kusimamia hapa kwanza hapa sasa.
Haya boss. Haina.
Mbona nakimbilia greda huo naokota na mizizi bana? Tunataka tumalize kipande leo mapema. Nyinyi mnakimbia kimbia hata kuokota mizizi hamna. Okay. Jitahidi kuinua inua hapo maana kuna bonde hapo. Jitahidi kuona safisha vizuri hapo. Oya, umesha kula? Chakula huu ndio muda wa kazi. Ndio muda wa kazi. Mjitahidi mfanye kazi vizuri ili kusudi tutakapomaliza kazi hapa na waiteni sehemu nyingine. Nyinyi ndio watu wangu.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku njema ambayo tunakwenda kuitangaza neno la Mungu. Leo tunatangaza neno la Mungu, Yesu Kristo amefufuka. Watu wote wajue nguvu ya Yesu ni nini, nguvu ya Bwana ni nini. Leo tunakwenda kusoma maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu hayo yanayotoka katika kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 unasema, nimekupa mamlaka ya kung'oa, mamlaka ya kubomoa, mamlaka ya kuharibu na kuangamiza, mamlaka ya kupanda na kujenga. Mpendwa msikilizaji wangu, leo hii mchana huu napenda nikutangazie ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa mamlaka aliyoyatoa Bwana wetu Yesu Kristo, mamlaka makuu, mamlaka ambayo yanapendeza Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa, leo hii nataka nikuambie kitu kimoja, wewe mpendwa msikilizaji, uache hayo mambo uliyomo. Neno la Mungu linasema kwamba ametoa mamlaka ya kubomoa na kuharibu, mamlaka ya kuvunja na kuangamiza. Mpendwa msikilizaji, leo hii tunapokwenda kuhubiri ujumbe wa Kristo, Kabla ya kwenda kukupa mambo mazuri yanayotokana na neno hili, nipende kuwakaribisha waimbaji kwa ajili ya kuimba sifa kidogo, halafu tukapate ujumbe wa Mungu. Waimbaji, karibuni kwa ajili ya kumwimbia Bwana.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda
Ananguruma,
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda ananguruma, Simba,
Simba wa Yuda,
ananguruma,
Simba wa Yuda, ananguruma, Simba,
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba,
Simba wa Yuda ananguruma.
Wapendwa katika Bwana, ningependa kuwakaribisha katika Injili takatifu kupokea neno la Mungu, kuachana na mabovu yaliyopo duniani hapa. Ningependa kukaribisha mchungaji wetu ili mpokee chakula kitakatifu kutoka rohoni mwa Bwana mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tulipokuwa tunalitaja neno la Mungu, tulitaja neno lile linalotoka katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza aya ya 10. Neno la Mungu lilituambia kwamba nimekupa mamlaka ya kung'oa na kubomoa, mamlaka ya kuharibu na kuangamiza. Kumbe ujumbe wetu wa mchana wa leo ni kwa ajili ya mamlaka mwanadamu aliyopewa. Mamlaka mwanadamu aliyopewa, si kila mwanadamu amepewa mamlaka hayo, bali ni mwanadamu yule anayezitii amri za Mwenyezi Mungu, amri za Mungu. Mtu aliyepewa mamlaka ya kubomoa na kuharibu ni mtu yote yule anayezitii amri za Mwenyezi Mungu. Amri za Mwenyezi Mungu zinazotuweka karibu na Mungu. Lakini wako watu anaonekana kwamba ni Mkristo, lakini amri za Mwenyezi Mungu hajazishika. Kumbe si kila mtu ana mamlaka ya kubomoa au kuharibu, bali ni yule yoyote yule anayeyafanya mapenzi ya Mungu. Kumbe mchana wa leo nipende kuambia kwamba kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu aliyempa Yeremia, mamlaka ya Mwenyezi Mungu aliyempa yule yeyote anayelitii na kulipata neno la Mungu, ninakwenda kung'oa mchana wa leo mamlaka zote za kipepo, mamlaka zote za kichawi, mamlaka zote za mizimu, kwa sababu ujumbe wa Mungu umeeleza. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda niwatangazie wapendwa, siku hizi wapo watu ambao wameshindwa kumkaribia Mungu kwa matendo walionayo. Wapo watu wanashinda wanafanya ushirikina, wapo watu wanachanganya imani za kishirikina. Kumbe mchana wa leo ninakwenda kuvunja mamlaka zote, mamlaka za kichawi, mamlaka za mizimu, mamlaka za mapepo, mamlaka za uangaji, zote ni za kwenda kuzivunja katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Wewe mke wangu, kuna nguo zingine hapo umesahau kuchukua.
Be. Aise, ngoja nizijie.
Ah, hapana mke wangu, acha tu nitazileta mimi mwenyewe.
Aya.
Najua kana kaka.
Aise, mume wangu.
Naam.
Njoo nikwambie.
Sasa.
Vipi kuhusu zile hela? Mbona kimya? Mwezi gani umeisha?
Ni kweli mke wangu, lakini kitu kimoja. Ilikuwa jana nilimpigia simu. Baada ya kumpigia simu hakupokea simu. Sio tu jana, kila siku nakuwa napiga simu kwa ajili ya kumkumbusha kuhusu ile ya rangi. Ila hapokei simu.
Kwa sasa tutakuweje? Maana ni hela ya kikundi.
Ah, cha kufa. Sawa sawa, nalielewa hilo. Lakini ambacho mimi nimekipanga mke wangu. Sasa amekataa kupokea simu. Mimi popote tutakapoonana ni shari shari. Niko razi ni uwe haki ya nani kabisa. Kwa sababu siwezi kumpa pesa, alikuja anadai kwamba anataka pesa, alafu ananizungusha. Bora angekuwa anapokea simu hapo ni tungeongea tu nikafanyaje tukayamaliza. Naona. Ila mimi nitamaliza kila kitu, nitamuua haki ya Mungu.
Mume wangu,
Mbali sana huko. Unajua pesa ni kitu cha kutafuta na
Hapana, sikiliza. Hapana, sio cha kutafuta. Mimi ninatoa jasho kule kazini, nashinda juani halafu nije nidhulumiwe kijinga hivi. Mimi nitaua.
yaani mume wangu nakuomba usifanye hivyo. Hata mbele za Mungu sio vizuri.
Hapana, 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 hapana. Mimi ndio nasema mimi nitaua.
Yaani sikia nikwambie mume wangu, yaani hapo umefika mbali mno.
Hapana, hapana. Wewe peleka mambo ya kirokore huko bwana. Mimi siwezi kudhulumika. Vitu vinaporomoka, mnafanya kazi kidogo kidogo sana. Alafu kumaliza siku ngapi? Unaona? Kazi inatakiwa iende haraka haraka. Huu ni ujenge mwanao mnaufanya haraka haraka, muda ndio huu. Unaona? Nimeipeleka haraka haraka. Kazi inatakiwa hivi hivi bwana.
Unaona boss?
Ndio hivyo, endelea na kazi. Hapo huyu mbona anakuja taratibu? Unaona sasa? Wewe waiba.
Kwema.
Jitahidi kuona unadamisha karibu karibu sawa.
Haina shida. Ila mshahara ndio unipi mkubwa.
Jitahidi jitahidi. Nitakuongezea.
Ah, safi kwema.
Mzima.
Habari za siku bwana.
Sasa fresh mambo mengine.
Ah, safi upo?
Nipo.
Ndio, niambie.
Sasa vipi kuhusu ile hela yangu?
Ah, bwana, ile hela yako bwana, mambo yamekuwa magumu, imekuwa ni shida kweli kwa kweli.
Kumbuka hii ni siku ya tatu bado unanizungusha zungusha tu. Sijui una mpango wa kunipa pesa yangu?
Ni sawa, lakini nimefeli, nikwambie kabisa ukweli, yani nimekwama kutokana na hali ngumu ndugu yangu, kama unavyoona.
Hali ngumu.
Hali ngumu kabisa.
Sikiliza. Hii ni awamu ya tatu. Nashangaa na kudai pesa unanizungusha kila siku. Kwa hiyo una mpango wa kunipa hela yangu lakini
Ah, sikia nikwambie, mimi mpango wa kukupa hela yako ninao, lakini hali ni ngumu kama unavyojua.
sikiliza, wewe unajifanya mjanja. Sasa kwa ujanja huniwezi, kafanye lolote ila ninachotaka pesa yangu, unasikia? Unanisikia lakini?
Sasa hapo nafika mbali hapo.
Sio nafika mbali, unipe pesa yangu.
Mwanangu, hapo nafika mbali hapo.
Ah, nipe pesa yangu.
Naomba mwanangu tuheshimiane.
Wewe unasikia? Unipe pesa yangu.
Sasa sikia nikwambie, sawa?
Tuheshimiane nini? Nini?
Mimi hela yako sikupi na sikulipi.
Unaweza ukanifanya nini sasa?
Mimi wote nifanya nini?
Mimi naweza kwanza pesa na kuzidi. Wewe sasa nini?
Wewe mwanangu, sikia nikwambie mwanangu.
Nini? Naomba pesa yangu.
Wewe uniwezi mwanangu.
Sikuwezi kivipi?
Sikupi. Niachie, niachie.
Nikuachie nini?
Niachie.
Ulete pesa yangu.
Wewe uniwezi.
Sikuwezi kivipi?
Sikupi pesa yako mimi.
Utanipa tu. Hivi unanifahamu mimi?
Sikupi. Nakufahamu utanifanya nini?
Unanifahamu nini?
Mimi ndo nitakuonyesha. Sio msenge huyu, sio msenge.
Namdai pesa yangu.
Hivi mnajua sheria nyie?
Sheria nini? Mimi nadai haki yangu.
Mnajua sheria?
Huyu jamani.
Sikiliza. Huyu nimemkopesha 50,000.
Wewe uniwezi mwanangu.
Kuna nini? Kuna nini? Tulieni kwanza, tulieni, tulieni.
Wewe nitakuvunja, mimi nitakuvunja mjomba mwanangu.
Sikiliza, wewe unamdai pesa yangu 50,000 alikuja kunikopa bado hajanilipa.
Nini?
Na sikupi bwana.
Kuna siku zimepita.
Kuwa mtaratibu tena, usinifuatilie.
Angalieni mnajizalisha kwenye wanawake hawa. Wewe bomba hii. Check check.
Usinifuatilie mwanangu.
Wewe haina shida.
Tulieni bwana.
Nitakuonesha mimi.
Utalipa pesa yangu tu.
Nitakuonyesha nakwambia.
Wewe tulia kwanza, wewe nenda
Unijui.
Mimi
bwana.
Unanitisha kwamba sikuwezi kwa lolote.
ndo alfa.
Tulia mta. Jamani ndugu, kati yenu nani amesahau hii? Nani amesahau?
Wewe ni bwege.
Wewe mwanangu mimi
Unilipi hela? Wewe.
Nani
nitakuzingua mwanangu.
Ah, nini?
amesahau hii?
Leta basi.
Wewe nitakuonesha mwanangu.
Wewe kwenda utanionyesha wapi?
Utajua mimi ndo alfa.
Mimi ndo nitakuonyesha, mimi ndo tajiri wa nchi.
Haya haya, maliza nini?
Kidogo mwanangu.
Wewe bwege ni?
Nitakuonesha wewe utaona.
Wewe kwenda.
Haya haya.
Utaona mwanangu.
Wow, mume wangu. Mume wangu. Vipi?
Mimi nishakwambia lazima yule jamaa nitamuua, na mpaka saa hizi tumetoka kufarakana saa hizi. Usingekuwa wale watu nilikuwa namuua. Unasikia?
Kisa
Nimefika njiani tukakutana, akamwambia nipe hela yangu, ananiambia eti ananizidi kipesa, anaweza kaniroga mpaka hata kuniua mimi. Hivi mimi ni wakurogwa? Kwanza cha kwanza na pesa, kama ni kwa mganga nitaenda, na saa hizi nimetoka kwa mganga. Ameniambia tunamaliza kila kitu.
sikia nikwambie mume wangu.
Ndio.
Kitu hiki kimoja. Hata Mungu alisema hivi, ukikosea siku moja, Mungu hawezi kukupa adhabu.
Wewe adhabu gani?
Kwa nini usimsamehe?
Kwenye hela yangu? Ah, hapana, siwezi kuisamehe.
Sikia nikwambie mume wangu, hata Mungu anasema hivyo.
Ndio.
Ngoja nikusomee Luka mstari wa 5.
Luka nini? Hivi si kama daftari tu hili ni kama daftari tu hili.
Mume wangu, hebu acha kuchezea kitabu cha Mungu.
Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi?
Yaani tena mume wangu, sikia nikwambie.
Ah, wewe.
Basi mimi namuombea msamaha. Nimepiga na magoti.
Msamaha, mimi naenda kumaliza kila kitu.
Amna mume wangu, usifanye hivi.
Ah, naenda kumaliza kila kitu.
Sikia nikwambie mume wangu, njoo basi nikwambie.
Nini?
Njoo nikwambie.
Hapana, hapana.
Mume wangu njoo.
Wewe umeshaweka sana neno la Mungu mbele.
Sikia nikwambie.
Uzulimike, utapata nini?
Mume wangu njoo.
Nini? Ah, hapana, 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 hapana.
Njoo sasa nikwambie mume wangu, usipaniki hivyo, njoo.
Hapana. Hapana.
Mume wangu Mbona una panic hivyo lakini? Sikia nikwambie basi.
Ila nilitoa hela yangu mimi mwenyewe.
Naomba basi hicho kisu.
Hapana.
Kuua sio vizuri.
Sawa.
Hebu naomba hicho kisu. Halafu wewe uingie ndani na kuja.
Sasa nimekuelewa mke wangu.
Aya, nenda tangulia na kuja. Ngoja nichukue vile vinani vyako.
Sawa sawa. Unaniletea upumbavu mimi. Nilikuwa namaliza mimi. Nilikuwa namaliza kila kitu.
Sasa mume wangu, kwa nini usitulie? Mimi nimeshakwambia. Kwa nini usikae?
Tutenganisha mbali na Mungu, bali tupende kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa sifa na utukufu wa jina lake. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi niombe tu ndugu zangu, tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu. Angalia fursa ulio nayo siku ya leo, unamsindikiza mtoto wako kwa ajili ya kupata ubatizo. Ni kwa nini mtoto wako yeye umpeleke katika mikono salama, wewe ubaki katika mikono ya adui? Siku ya leo nawe mzazi, chukua hatua. Kama una kitu kimekutenga mbali na Mungu, hebu leo chukua hatua, umrudie Mungu na wewe. Tukio hili la ubatizo wa watoto likukumbushe na wewe wajibu wako, umrudie Mungu. Kama tatizo ni la ndoa, urudi mbele za Mungu. Kumbe wazazi, wasimamizi wote mliofika mahali hapa kwa lengo la kuwasindikiza vijana kupokelewa katika imani yetu ya Kikristo, imani ndani ya Kanisa Katoliki, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya pekee. Kubwa zaidi, angalia na wewe uanze kumrudia Mungu, uanze kuchukua hatua ili tuweze kufikia ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, tunaendelea kumtangaza wa Kristo mfufuka wetu na Kristo ambaye analitangaza neno la Mungu. Wapendwa katika Kristo, tuendelee kulihubiri neno la Mungu tunapotangaza maisha yetu. Si vizuri tukaendelea kutenda dhambi, ni vizuri tuendelee kumfuata Yesu Kristo. Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Katika Kristo tunaendelea kumtangaza wa Kristo mfufuka wetu na Kristo ambaye analitangaza neno la Mungu. Wapendwa katika Kristo, tuendelee kulihubiri neno la Mungu tunapotangaza maisha yetu. Si vizuri tukaendelea kutenda dhambi, ni vizuri tuendelee kumfuata Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Oh, bwana Jason. Vipi basi? Kwema bwana. Habari siku nyingi. Ndio, nyumbani salama kabisa.
Salama.
Ndio bwana.
Shemeji.
Aise, iko salama kwa kweli. Tunashukuru Mungu. Aise, wako salama. Vipi familia haijambo?
Ah, wazima.
Mbona kabeskeli mapema mapema hivi unaelekea wapi huku?
Sasa rafiki yangu natafuta kiwanja.
Unatafuta kiwanja.
Unajua masuala ya kupanga kila siku nalipia usingizi.
Ndio.
Ase, nimeona bora nitafute ka kiwanja na mimi nipate pa kujenga.
Ndio. Ndio bwana, ni kweli jambo ni jema uliosema.
Sawa sawa.
Na mimi natafuta mteja wa kuninunulia kiwanja.
Sawa.
Sasa ngoja tusogee hivi pembeni hivi kidogo jamani, ili kwamba tuweze kuongea vizuri, maana mimi mwenyewe na kiwanja hicho.
Sawa.
Natafuta mteja wa kufanyaje, wa kuninunulia kiwanja hicho.
Ndio.
Na nina shida bwana.
Ndio. Ah, unajua Pasco nitashukuru sana. Maana nahitaji kiwanja, nimetafuta muda mrefu. Naweza tukaambatana kwa pamoja tukaenda kufanya ukiona.
Nafikiri hamna shida bwana.
Sawa sawa.
Wewe ni mtu wangu bwana wa karibu.
Ila tutakubaliana lakini.
Bei nafikiri mimi kiwango cha kwanza nitaanzia kama 700,000.
Ila tutaelewana, si biashara makubaliano.
Sawa ndugu yangu.
Sawa sawa, haina shida.
Hamna shida, hamna shida, twende. Sasa ngoja nikusukumie kabisa Eh?
Acha tu usihangaike, acha tu.
Kweli?
Acha tu.
Ah, sawa sawa sawa.
Acha tu.
Basi tuongozane pamoja.
Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini sasa Pasco, na maana huku maji yanapatikana mengi kwa wingi.
Ah, maji huku ni kwa wingi tu.
Huu hapa.
Sawa.
Kwa hiyo bwana, wewe hapa nafikiri nyumba hata 5, 6 unaweza ukajenga mabanda ya nguruwe.
Ndio. Sawa. Ndio.
Ukitaka kufuga ng'ombe unaweza ukaweka hata pembeni pembeni hapa. Maana yake maji unachotea unaweza kuchotea hata humu kwenye hivi haya mashimo huwa yanajaa maji. Kwa hiyo nafikiri kuhusiana na hili eneo, nafikiri liko hivyo.
Ndio. Ah.
Liko hivyo.
Sawa.
Njoo uone mwisho wake rafiki yangu, njoo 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 rafiki yangu.
Alafu unajua ndugu Pasco, hiki kiwanja ni kikubwa.
Bwana Jason, naam naam naam. Sawa.
Maana na mpango na yani niseme kwamba na plani ya kujenga kibanda cha kuku.
Sawa.
Alafu na uzuri wa kijijini bana.
Sawa.
Yani unafuga mifugo yoyote unayoitaka. Sio kama mjini.
Ndiyo ndiyo. Ndiyo ndiyo.
Unajua mjini kwetu tumepanga, lakini sasa kila kitu unaikiwa, hutaki hata tukuku huwezi kufuga.
Ndiyo bwana, lakini kuna kamsemo ninyi watu wa mjini mnasema kwamba eti watoto wa kijijini wa shamba.
Ndio, ndio.
Sio wa shamba.
Sasa hapana.
Tunajikuta sisi tunaona vitu kama hivi.
Sasa.
Maanake kuku unafugia maeneo haya, ukitaka mang'ombe hapa unafugia kwa nyumba zako unazijenga pale.
Okay.
Kwa hiyo unajikuta eneo ni kubwa sana. Njoo nikuonyeshe mwisho wake. Njoo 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 paone. Utapafurahia sana.
Kweli hili eneo nimelipenda.
Sogea. Umelipenda?
Nimelipenda sana hili.
Ndiyo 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 ndiyo.
Yaani liko vizuri, kwenye tofali linaonekana, maana hata udongo wenyewe uko vizuri.
Ndiyo. Ni udongo mweusi.
Uko vizuri sana.
Unajua bwana, nimeamua tukae kwenye eneo hili la kwenye kisuguu hiki ili kwamba tuongee ukiuna paona.
Sawa. Ndio, ndio. Sawa.
Gharama yake bwana ni shilingi 700,000.
Ndio.
700,000 ili kwamba uweze kuwa mmiliki wa eneo hili.
Ndio.
Nafikiri hamna shida. Yaani mambo yako vizuri. Ehe.
Sawa. Nashukuru kwa sababu eneo nimelipenda na mimi sitaki kwamba tuache kufanya biashara.
Ndiyo.
Tufanye biashara ndugu.
Ndiyo bwana, wewe rafiki yangu mzuri sana. Na mimi nitafurahi sana kwa kuwa nimekuona.
Sawa. Sawa sawa.
Nimefurahi sana.
Sawa sawa.
Nimefurahi sana.
Sawa sawa.
Ndiyo ndiyo.
Unaweza umesema bei 700,000, lakini sasa kwa nini usinipunguzie hapo? Kwa sababu na mimi nataka tuwe majirani.
Hapana, si unaona nikwambie kitu kimoja.
Ndio, ndio.
Ni kweli ni kwa sababu ya kuwa na shida tu, lakini sio kwamba nilikuwa nimezamilia kuuza eneo hili.
Ndio.
Ila kwa sababu ya shida ndio imefanya niuze.
Sikiliza ndugu Pasco.
Naam.
Mimi bora nipunguzie nikupe 500,000.
500,000.
Unatoa keshi.
Hapana bwana, fanya bwana angalau 600,000 bwana.
Hapana, hapana nipunguzie.
Fanya basi 600,000 basi. Fanya 600,000. Unajua nikwambie?
Ndio, ndio.
Si unaona haya mandhari unayoona hapa.
Sawa.
Yaani ukisimama hapa kwa upepo kote unakaona, ila fanya basi shilingi 600,000 basi.
Na 500,000 rafiki yangu. Hela ni ngumu.
Ndiyo bwana, najua, lakini bwana shilingi 500,000. Basi sawa, mimi ngoja nikubali. Ngoja nikubali, nafikiri hamna shida.
Sawa sawa, nashukuru.
Hamna shida.
Nashukuru sana.
Ndiyo ndiyo, nafikiri hamna shida.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Ndiyo, sasa tunafanyaje? Unayo hapo hapo tumalize.
Unasikia Pasco?
Ndiyo bwana.
Kiwanja nimekipenda.
Sawa.
Kiko vizuri.
Ndiyo, nzuri kweli.
Baada ya siku 3 tutamaliza.
Nafikiri hamna shida.
Sawa sawa.
Hamna shida.
Mimi maana mimi niondoke.
Sawa. Bwana, nafikiri hamna shida.
Niondoke. Sawa sawa.
Ndiyo.
Haya.
Mimi nakutakia kila la heri bwana.
Sawa sawa ndugu.
Sawa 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 sawa. Mimi nitakusubiria ndani ya siku 3.
Yaani haina shida.
Sawa sawa. Ndio sawa bwana.
Haya.
Mimi wewe niangalia angalia mazingira hapa.
Sawa.
Nafikiri hamna shida.
Hodi hodi hapa.
Karibu karibu karibu.
Bwana Pasco.
Ndio bwana Alfa.
Vipi bwana?
Safi bwana.
Naona umekaa umetulia.
Ndio nimetulia bwana.
Unapunga punga upepo.
Aise, karibu sana.
Ndio, habari za siku.
Ase njema, karibu tukae.
Asante bwana.
Ndio bwana, karibu tukae, karibu ukaketi ukae hapa.
Mishe mishe vipi lakini?
Aise ni safi bwana.
Ah, aisee, leo hujaenda shamba.
Hapana.
Mhm.
Ikwepo hapa bwana.
Ndio.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anahitaji kiwanja bwana.
Okay.
Basi baadaye nikaamua nimpeleke kwenye kiwanja changu cha hapo chini.
Ah, kile pale.
Na jamani mgeni yupo jamaa ni mgeni amekuja juzi.
Ni jamaa gani huyo?
Anaitwa Johnson.
Ah, Johnson.
Yeah.
Johnson, si Johnson nani ninayemfahamu huyo?
Ni yupi huyu unayefahamu?
Bwana, kuna jamaa langu hivi alinikopesha deni.
Sawa.
Ni rafiki yangu wa muda mrefu kweli.
Ndio.
Anaitwa Johnson. Si jamaa fulani anakaa mtaa huu wa pili huu. Mtaa wa pili huu. Ayo, ndio.
Mimi nilimuona alikuwa anazunguka zunguka kabeskeli ka luxury.
Mhm.
Sasa wakati kwa kuzunguka zunguka nikakutana naye.
Ndio.
Sasa kwa kuwa aliniona kama mwenyeji hapa kijijini, basi nikaamua nimsalimie.
Mm.
Nilipomsalimia akawa anatoa hizo hoja za kuhitaji kiwanja, kwamba anahitaji kiwanja.
Na umemuuzia tayari au bado?
Tumekubaliana kwamba ananiletea shilingi 500,000.
Ya bwana, huyo jamaa anamfahamu. Alafu jamaa mwenyewe msenge kweli. Anapigwa ambazo sio kabisa kabisa.
Sawa?
Yule mshikaji bwana aliniazima hela kiasi ya shilingi 50,000. Sasa ananipelembesha kweli na mimi sitaki kumlipa. Sio kwamba hiyo hela sina. Mimi sitaki kumlipa. Alafu dakika za mwisho nakuja kusikia kwamba amekuja kununua kiwanja kwako. Hii inauma. Sasa sikia nikupange mwanangu. Tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Yule jamaa tumpige dili mwanangu.
Dili gani tena jamaa wangu?
Sikia nikwambie, wewe unajua mambo yetu haya.
Alfa shamba bwana.
Kweli mimi nakwambia wewe fanya kitu kimoja mwanangu. Mimi kiwanja nataka nikichukue mimi.
Sawa.
Alafu yule jamaa mwambie akugei hela, sawa?
Sawa, sawa.
Akupe hiyo pesa. Alafu kiwanja mimi nakichukua mimi.
Alikuja jana hivi ni kesho tu analeta hela.
Ndio hivyo niko nakwambia wewe chukua mpunga hapo, chukua pesa. Unaona bwana, nikwambie kitu kimoja. Sisi bwana ndo wazao wa humu, ndo watoto wa humu mwanangu.
Najua. Sisi no, hamna wengine.
Sogea nikunong'oneze.
Oyo!
Au unaonaje mwanangu?
Hapo ni fresh.
Hapo sawa.
Unajua Waswahili wanasema hivi, jogoo wa shamba hawiki mjini.
Kweli mwanangu.
Jogoo wa shamba hawiki mjini.
Sasa mwanangu mimi nakupanga hali halisi iko kama hivyo, chukua hela, chukua mpunga, alafu kiwanja jamaa hapati.
Sawa. Kiwanja sasa najua ni kile pale.
Ya ndio hivyo, akileta kweli tunafyeka. Sawa sawa mwanangu.
Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa jamaa, nimekuelewa sana.
Kweli mwanangu. Sisi tunaongea afu watu
Bwana Alfa, tuangalie Bwana Alfa.
watu waambia bwana hapo.
Alfa.
Angalia vizuri mwanangu.
Lakini nafikiri bwana hapa hamna kitu.
Sawa.
Kuna kitu gani kinaweza kufanyika hapa?
Si ndo hapo, si ndo
Afu watu hapa wewe sio ni watoto mjini hapa. Kijijini hapa hapa huku. Ili anga lote hili. Ili lote hili huku kote huku huku. Hamna mtu hapa.
Sasa labda wasiwasi nyingine, labda kwa shemeji vipi, labda hawezi kuleta noma
Shemeji yako naishi naye vizuri. Hivi hujamuona kwenye makundi anafanya vizuri?
au si?
Yaani kwenye makongamano mbalimbali hujaona, kwenye vikao mbalimbali hujamuona?
Iko sawa. Naona yuko vizuri.
Yule jamani komando.
Kweli bwana.
Yule Bwana Alfa.
Bwana, imepita hii ndugu yangu.
Imepita hiyo. Bwana Alfa.
Iko safi hiyo.
Ndio bwana.
Kweli kabisa. Sasa bwana, mimi nafikiri tumeongea na tumeelewana kama tulivyopanga, jambo lisibadilike.
Sawa. Ndio ndio.
Bwana, nakukubali sana ndugu yangu.
Ndio.
Nakukubali sana.
Ndio ndio.
Na ndio maana nikasema hili swala tulifanye liwe kimya kimya.
Mambo sawa na kitu.
Mimi bwana, ngoja nikuage.
Sawa.
Acha nikuage, nataka nirudi nyumbani kidogo.
Sawa. Ndio ndio.
Ili mambo yawe safi, unajua tena mida jioni nataka kidogo nikapige pige maji nini.
Sawa, nafikiri hamna shida.
Mambo yawe fresh, au sio?
Sawa, nafikiri hamna shida bwana.
Poa bwana.
Ngoja nikutoe.
Ndio.
Nikusindikize bwana. Lakini bwana, kuna kitu umekiongea kwamba unataka tumnyang'anye.
Ndio.
Lakini sijajua kwamba tunamnyang'anya vipi.
Yani hiyo kazi niachie mimi. Nitakachokifanya ni kitu hichi.
Kimoja.
Kitu kimoja. Kwanza kabisa mimi atanikuta nalima hicho kiwanja.
Sawa sawa.
Napalilia palilia na andaa mazingira.
Sawa sawa.
Akiniletea fyongo nitamtishia, nitamkomesha.
Wacha we.
Kweli.
Hivi unasema sasa kwamba utamweza, utamfanyaje?
Yaani nakwambia mimi yule pale nitaweka vizingiti pale kwenye hicho kiwanja. Nitakuwa namtokea mara kwa mara, unajua mambo haya ya anga haya.
Sawa.
Nina imani hatoboi ile. Ni mtoto mdogo sana. Na anavyonisumbua kwenye mambo ya bei, yule hatoboi.
Umenifurahisha sana. Sawa.
Wewe nisikilize mimi nakwambia.
Mimi nafikiri kupitia hilo neno uliloongea, nimekubali sana.
Ndio. Kweli bwana. Bwana nimefurahi wewe ni rafiki yangu sana wa kweli bwana.
Nimekubali sana. Sawa.
Tuko pamoja.
Sawa, mimi nafikiri nikuache.
Ndio. Sawa.
Mimi nataka nirudi nyumbani.
Okay.
Ehe, niendelee kuwepo pale kwa sababu kuna shughuli nataka nizifanye fanye pale. Basi nafikiri wala hamna shida.
Nashukuru sana.
Sawa, nimefurahi sana.
Msalimie shemeji bwana. Haya sawa.
Haya bwana.
Bwana haina noma.
Ufike salama bwana.
Haya bwana.
Wasalimie huko bwana.
Nakutakia siku njema pia.
Haya bwana, nakwambia bwana. Eh bwana.
Haya sawa.
Sawa bwana.
Poa poa bwana.
Haya haya.
Kama kawaida.
Haya haya.
Haya poa.
Haya.
Haya ndio mambo sasa hapa. Hapa atoki mtu hapa. Jamaa anajifanya ni dai dai madeni dai dai.
Karibu bwana Alfa.
Asante asante.
Haula jamani, subhanahu wa ta'ala.
Naona huko shambani hapo naangalia mazao.
Siku ni nyingi bwana, yani toka kipindi kile nakuja kunihusisha habari za kusema kwamba nitaka kununua kiwanja, nilikuwa hata sijakuona bwana.
Sawa sawa. Kiongozi, habari?
Salamu bwana Kaji.
Sawa, safi, habari za pilika.
Bana, tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Hali.
Bana mwenyekiti, nimefika kwako pale.
Ndio.
Umenielekeza kwamba umekuja una kiwanja huko.
Haula jamani, mpaka nimekanyaga na mume wangu bwana.
Ni kweli, ni kweli. Unaona nikawa nimeelekezwa kwamba huko kwenye sehemu ya kiwanja hapa.
Ndio.
Sasa nilikuwa na shida moja.
Shida gani ndugu yangu bwana Halifa?
Nimeleta hii karatasi nilinunua kiwanja.
Aha.
Sasa nileta hii kusudi unisainie pale iwe mali halali.
Sasa bwana Halifa, ndugu yangu, kama mashahidi wale hawapo inakuwaje?
Ndio ndio.
Ili swala kweli litawezekana?
Hapana, tulishamaliza kwa hiyo tulishamaliza.
Nishamaliza kwa ili hapa ni swala la kugonga labda mhuri tu, si ndio?
Pale yani tuna saini tu hapo mwenyekiti.
Ah, ni sawa.
Ndio.
Sasa bana, ili swala mpaka twende nyumbani kule ambako bana ili jengo langu si unaona bana sijalipa huku.
Ndio. Sasa. Sasa.
Nataka nihamie huku bana, kule siku na nyumba kubwa kule, hapa nataka niweke nyumba ndogo bana, sisi najua.
Sasa. Sasa mwenyekiti.
Ndio, lakini bana swala ni moja tu kwamba hapa siwezi kugonga muhuri bila kupata uhakika wa mwenye kiwanja.
Ndio. Sasa labda ndio.
Yaani hapo kuna kuwa na ugumu fulani. Ndio.
Labda mwenyekiti, ngoja nimpigie simu ili kusudi
Ndio. Ah, hilo utakuwa umefanya jambo la maana sana, hilo ni jambo la heri ambapo sasa nitapata uhakika wa kuweza ili nigonge muhuri moja kwa moja.
kweli.
Maana kuna
Ndugu Pasco. Salama salama. Uko wapi? Upo nyumbani? Sasa ndugu Pasco, nimefika hapa kwa mwenyekiti, nimeleta hiyo barua hii kusudi yale maandishi ayahakiki mwenyekiti, ajaribu na kugonga muhuri. Ni sawa? Ninaye. Nimpe simu mwenyekiti.
ndio. Waalaikum salaam bana shekhe, niambie. Ah, tunamshukuru Mungu kwa kweli, swala mambo yako vizuri kabisa. Hasa hapa ndio naona jina la muuzaji, lakini kwa uhakika kamili nataka uniambie jina lako bana, nijue kabisa kama kweli hiki kitu nachokiona hapa kwenye maandishi kama ni chenyewe. Aha. Johnson ndio. Bana, sahihi zote za mashahidi naziona hapa. Sasa hapa naona swala lilobaki ni kugonga tu muhuri basi kuonesha kwamba labda mwenyekiti ili swala analifahamu, hamna kingine. Haya bana, asante sana. Haya masuala ya chai bana, sisi hatupokei rushwa ndugu yangu. Wala usijali. Hata kikombe cha kahawa wala usijali, usiwaze kuhusu hilo swala. Haya, nashukuru sana bana. Haya bana, chukua simu yako. Wewe twende nikugongee muhuri bana.
Sasa.
Tuondoke mapema, mwenyewe ninatarajia
Ndio.
ili nyumba yangu nitakapolimaliza upauaji kwa kweli lazima nitengeneze sherehe. Maana nimelijenga mpaka kumbe nikajikuta namaliza mpaka ile ya upauaji. Yaani siamini kama litakapoisha kwa kweli. Hivi kwenyewe kuta bado ni mgumu ah. Kwa kweli haya masuala tunavamia kama sisi bado tukiwa wadogo yanakuwa ni magumu. Haya masuala yanapaswa kuwa na kina Balesa, kina Mohamed. Sasa kama sisi bado watu wadogo inakuwa ni ngumu sana kwa kumaliza haraka haraka mpaka watu wanapita na hivi nipo njiani hapo wanacheka. Ah, bwana mwenyekiti atakuwa ameshinda ile jengo lako lipo karibu kudondoka. Hilo dondoke bwana. Limewekewa chuma. Ili hawezi kudondoka bana, hili jengo litaishi mpaka miaka 400.
Kwangu naona upo.
Nipo mume wangu.
Na bahati nzuri Mungu alikujalia unene.
Sema mume wangu nashukuru.
Sawa. Sasa mke wangu, kiwanja nimeshalipia.
Mume wangu tukae basi, usiniambie umesimama.
Haya na vipi haya?
Amna ya dondoki.
Kiwanja kama nilivyokuambia nimesha. Nimelipia. Baada ya kulipia tumeandikisha. Nimelipia. Tumemaliza mpaka nimelipa pesa taslimu keshi, yani sidai.
Udaiwi.
Sidai.
Naomba sasa unionyeshe hati. Kwa sababu mtu kama umenunua kiwanja kwa hapa mjini tusije wakakuuza mara mbili.
Ni kweli.
Mume wangu umenunua milioni 5.
Hapana, 500,000. Na tatizo hujaenda shule.
Ah, kumbe 500,000 da. Ai, sema wangu basi, sikia nikwambie sasa, nikwambie mume wangu.
Unaona tu hapo.
Mimi baada ya kuona hivi visifuri sifuri vingi, nikajua ni milioni 5, nikasema hey, mume wangu siku hizi ana hela.
Sasa. Hapo inatakiwa nikupeleke chuo wewe ili ufundishwe ujue kusoma.
Eti
Kwa 500,000 umeona milioni 5.
jamani mume wangu. Sasa sikiwewe kwa ajili ya kupata kiwanja.
Ni kweli.
Umeona?
Ni kweli bana. Ngoja kwanza ni sawa sawa sawa.
Aise, ngoja tuingie ndani basi.
Ni kweli.
Oh, upepo nao sijui unaona wivu.
Ni kweli kiwanja sio mchezo.
Eti.
Huniwezi. Hii ndio hima yangu. Nilikwambia huniwezi. Nilikwambia huniwezi.